Hatimaye masubirio ya wanafamilia wa ndugu yake Rwegasira Jackson miaka 14, mkazi wa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, aliyezama maji katika ziwa Victoria wakati akiogelea, yamefanikiwa baada ya wanafamilia hao kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Kagera pamoja na wananchi kupata mwili wa kijana huyo.
Alikuwa ananisaidia kufanya kazi ya kuuza vyombo vya kuzungusha. Siku ya Jumapili hatukufanya kazi. Kwa baada ya kushinda nyumbani, ilivyofika jioni mida ya saa 9 akaniambia, basi dada, naomba jioni niende nikazurure kidogo, alafu pia kuna mtu namdai, naomba nikapitie na ile hela aliniambia niifuate leo kwa sababu hatujafanya kazi, naomba nikaichukue. Nikamwambia sawa. Ndo namkuta yule kijana mmoja aliyekuwa pamoja na Rwegasira amesimama hapo nje, yupo anavaa. Nikashtuka kwanza kumuona, nikasema wewe huku tena umekujaje huku? Kanambia mimi ulivyoturuhusu sisi tumekuja huku kuogelea.
Alikuwa na kijana mwenzake, walikuja wawili. Kijana mwenzake na yeye ni jirani yake, ndio wote walikuja pamoja kudai hela na kutembea tembea. Wakaja moja kwa moja mpaka bichi, ndio wakaanza kuogelea. Mwishowe huyu eti akamuona anafanyaje, anaendelea kusogea, anamwambia bwana, nisaidie niokoe. Lakini sasa huyu dogo ambaye alikuwa naye, huyu kijana aliyekuwa naye hakuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kuweza kumuokoa yule kijana.
Mwili wake umepatikana katika fukwe za Bunena ukiwa tayari umeharibika, ikiwa ni siku 4 baada ya kuzama maji katika fukwe za Gymkhana. Baadhi ya shuhuda wamebainisha namna mwili ulivyopatikana.
Kuangalia sasa kwenye sehemu ile ambapo nilikuwa nasikiliza harufu ile, yani ile nafika tu hivi naona maiti iko pale. Ndio nikarudi spidi, nimekimbia nikamfuata yule kijana kwa sababu tulikuwa tufahamiani, ila ni mtu kumfahamu tu kwa sura, kumwangalia ni basi. Nikamfuata, bwana wewe ndo mlikuwa mnaniambia kwamba nikipata mtu niwape taarifa? Akasema yeye ni mimi. Nikasema njoo. Nikamleta mpaka pale, nikamuonesha, ninaona kuna maiti hapa. Ah, akasema ni yeye, ni yeye kweli. Akasema yeye ni yeye. Basi ndo nikamwambia wasiliana na wenzako, halafu mimi nikaenda zangu nyumbani.
Sasa nilipokuja asubuhi nikakuta jamaa wanagoromola pale Kamtumbwe. Sasa nilivyowakuta wanagoromola kale Kamtumbwe, nikawaambia bwana, kuna moja mbili tatu ilitokea kuanzia Jumapili. Kwa hiyo jamaa kumbe asubuhi amepita maeneo haya, amesikia harufu jamaa, na nilivyopata hizo taarifa sasa tulikuwa tunataka kusaidiwa mtumbwi. Jamaa na akafanyaje, akafuatia ile harufu na akakuta kweli nilichomwambia amekuta iko sahihi.
Kufuatia tukio hilo na matukio mengine yaliyopita ya watu kuzama maji wakati wakiogelea, jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Kagera limetoa maelekezo kwa watumiaji wa ziwa Victoria kuchukua tahadhari.
Kwa maelekezo yetu kama sisi jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kagera, mara nyingi sana tunapenda kuwasihi wananchi wasipende kuogelea eneo hili la ziwa, sana sana nyakati za mvua. Panaponyesha mvua inakuwa ziwa linachafuka. Sasa ziwa likichafuka, alafu na wao wanapoogelea inakuwa ni changamoto. Ikiwezekana kuacha kuogelea kipindi cha mvua kwa sababu inakuwa ziwa linachafuka. Kwa nyakati za kawaida obviously inakuwa ziwa limetulia, lakini vile vile pia serikali ina mpango wa kujenga vituo pembezoni mwa ziwa kuhakikisha endapo atatokea janga lolote linapotokea mtu labda kuzama kwa wakati, inakuwa ni rahisi kufanyiwa risk kuokolewa. Likifanyika hivyo inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini kwa muda huu pia tuko tayari, tunakuwa tumejiandaa linapotokea tukio kuja kuokoa muda wote. Tunajitahidi sana kadri ya uwezo wetu kuwaelimisha wananchi. Kwa hiyo hatuwezi kuchoka, ni jukumu letu kuwaelimisha wananchi sana sana kuacha kuogelea kipindi cha mvua inapokuwa zinanyesha, kwa sababu ziwa linakuwa linachafuka.
Kwa hiyo ni shauri tu kwamba wazazi tuwazuie vijana wetu wasiende kuogelea, lakini pia tuweke ulinzi unaweza kuwazuia vijana wanaokuja kuogelea ili yasitokee tena maafa ya watoto wetu na vijana wetu kuzama, kwa sababu vijana hao ndio taifa la kesho.
Hii ni TN TV, jina langu ni Arnold Kelembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.